Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili, mada ya risala, darasa la 7. Utangulizi. Katika sura hii utajifunza kusoma na kuandika risala kwa kuzingatia muundo wake. Maarifa utakayopata yatakusaidia kuandika na kusoma risala katika hafla mbalimbali. Soma habari ifuatayo kisha jibu maswali yanayofuata. Mwenge wa Uhuru. Hatimaye siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa iliwadia. Hauchi hauchi, sasa umekucha. Siku hiyo niliamka asubuhi na mapema ili nijiandae kwenda shuleni, ingawa nilipika kifungua kinywa, sikuweza hata kukila. Mawazo yangu yote yalikuwa kwenye ugeni mkubwa ambao unakuja shuleni kwetu, shule ya msingi Changanyikeni. Ugeni wenyewe ulikuwa Mwenge wa Uhuru. Mwalimu mkuu alitangazia kuwa Mwenge wa Uhuru utafika na kusimama kwa muda shuleni kwetu. Pia mgeni rasmi ataweka jiwe la msingi kwenye jengo la madarasa mapya. Mgeni rasmi alikuwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Nyumbani kwetu ni mbali sana shuleni. Kwa hiyo nilianza safari ya kuelekea shuleni mapema ili nisichelewe. Njiani kulikuwa na shamra shamra nyingi. Watu wengi walianza kujipanga kando kando ya barabara ili kupokea mwenge wote. Wote walikuwa na nyuso za furaha. Mikononi walikuwa wameshika matawi ya miti na nguo zao zikipunga hewani kuonesha furaha yao. Nilikuwa na shauku kubwa ya kuona Mwenge wa Uhuru. Maishani mwangu sikuwahi kuona. Nilikuwa nikisikia tu mitaani au kuzisoma vitabuni. Mwalimu wetu alitufundisha kuwa Mwenge wa Uhuru hutangaza uhuru wetu, amani, uzalendo na kuhimiza watu kufanya shughuli za maendeleo katika nchi yetu. Leo napata fursa ya kushuhudia Mwenge wa Uhuru kwa macho yangu mwenyewe. Nikiwa njiani nilikutana na wanafunzi wenzangu, nao wakienda shuleni, nyuso zao zilikuwa na bashasha, nao walikuwa na hamu ya kuona Mwenge wa Uhuru kama mimi. Tuliongeza mwendo ili tufike shuleni mapema. Tulipowasili shuleni kwa kengele iligongwa, tukaenda kujipanga mstarini. Walimu wote walikuwepo. Mwalimu mkuu alituagiza tusafishe mazingira kama ilivyo ada. Pia alituelekeza mwalimu na vilanja kusimamia vizuri shughuli zote. Tulipomaliza kufanya usafi, kengele iligongwa tena. Tukarejea mstarini. Mara mwalimu mkuu alituarifu kuwa ule wasaa tuliosubiri kwa hamu ulikuwa umekaribia. Alisema kuwa msafara wa Mwenge wa Uhuru ulikuwa karibu kutufikia shuleni kwetu. Tuliposikia hivyo tulilipuka kwa shangwe. Tuliambiwa tupange mstari pembezoni mwa barabara kuu inayoingia shuleni ili kupokea ugeni huo mkubwa. Tulitawanyika chapuchapu na kwenda kujipanga kwenye umaridadi. Hayawi sasa yamekuwa. Tulianza kusikia kwa mbali mlio wa king'ola kilichoongoza msafara wa Mwenge. Kufumba na kufungua, tunaona msululu mrefu wa magari ukija shuleni kwetu. Gari mojawapo la wazi lilikuwa limebeba Mwenge wa Uhuru. Mwenge ulikuwa unawaka rangi iliyovutia sana machoni. Askari shupavu walikuwa kwenye gari hilo wakiulinda. Watu wengi tayari walikuwa wamejaa shuleni kwetu. Shangwe, nderemo, hoihoi na vifijo vilisikika kila kona vikishanguliwa. Mwenge. Wakati mwenge unapopita, sote tulipiga makofi na kuimba kwa sauti. Mwenge, mwenge wetu huo, mwenge wetu huo, tunakupongeza, tunakupongeza, utuletee amani, utuletee amani, utuletee amani, upendo tele, tuletee matumaini na maendeleo, tuletee matumaini na maendeleo kweli. Mwenge wetu, mwenge wetu, palipo na dharau, palipo na dharau, palipo na dharau, mwenge wetu mwema, mwenge wetu mama, mwenge wetu mama, kaumulike wala rushwa, kaumulike wala rushwa, kaumulike mafisadi, kaumulike maadui, mulika mipaka yetu. Msafara ulipofika shuleni ulisimama, wakimbiza mwenge walishuka kwenye magari, walitupungia mikono na kutusalimia na watu mbalimbali. Walimu, askari na viongozi wengine watuelekeza kukusanyika chini ya mti mkubwa na mkuu wa shuleni hapo.
Watu wote walipokusanyika, mwalimu mkuu alichukua kipaza sauti akawakaribisha wageni wote shuleni kwetu. Alisoma risala kwa mgeni rasmi aliyeitwa Bi Matandika. Kwa hiyo mwalimu mkuu hapa tunaonyesha picha ambayo mwalimu mkuu alikuwa anasoma risala wakati huo wa Mwenge wa Uhuru. Risala ya mwalimu na wanafunzi shule ya msingi Mwanankeni kwa mgeni rasmi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunatoa shukrani zetu kwako na kamati nzima ya mbio za Mwenge kwa kukubali kuja shuleni kwetu. Tunayo furaha kwa shule yetu kuchaguliwa kuwa miongoni mwa vituo vya kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka huu. Mgeni rasmi, shule hii ilianzishwa mwaka 1985 ikiwa na jumla ya wanafunzi 100 na walimu wawili. Kati ya wanafunzi hao wavulana walikuwa ni 45 na wasichana walikuwa ni 55. Shule ilikuwa na vyumba viwili tu vya madarasa. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa shule hii ina jumla ya wanafunzi 870 wa darasa la kwanza hadi la saba. Kati ya hao wanafunzi 420 ni wavulana na wanafunzi 450 ni wasichana. Kwa sasa shule hii ina walimu 10. Walimu 10 ni wa kike na walimu watano ni wa kiume. Ndugu mgeni rasmi, shule hii imekuwa ikitoa wastani wanafunzi 20 kila mwaka kujiunga na kidato cha kwanza. Haya ni mafanikio makubwa ambayo shule yetu inajivunia. Vile vile idadi ya vyumba vya madarasa imeongezeka kutoka viwili hadi 12. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya yametokana na juhudi kubwa zilizofanywa na serikali yetu ikishirikiana na wazazi, walezi, walimu na wanafunzi katika shule ya msingi Changanyikeni. Wote wamekuwa mstari wa mbele kuona shule inasonga mbele kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, shule hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Changamoto hizo ni uchakavu na upungufu wa baadhi ya miundombinu. Changamoto kubwa ni upungufu wa vyumba vya madarasa. Hali hii inasababisha na ongezeko kubwa la wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, sanjari na hilo, kuna vyumba vingine vya madarasa vimechakaa. Vyumba hivyo vina nyufa katika kuta, sakafu zimeharibika na mapaa yanavuja. Hivyo hali huleta shida aidha kwa wanafunzi pindi za mvua inaponyesha. Vile vile ofisi ya walimu ni ndogo ikilinganishwa na idadi ya walimu waliopo sasa. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni upungufu wa matundu ya vyoo. Shule ina matundu 7 ya vyoo, wavulana wanatumia matundu 3 na wasichana wanatumia matundu 4. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni upungufu wa samani. Madawati yaliyopo hayatoshelezi kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo. Hali hii husababisha wanafunzi wengine kukaa chini wanapokuwa darasani. Pia meza na viti havitoshelezi idadi ya walimu waliopo, hivyo walimu wengine hulazimika kukaa kwenye madawati ambayo pia ni machache na hayatoshi wanafunzi wenyewe. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi na walimu na wazazi kwa kushirikiana na serikali kutatua changamoto hizo ili kuendeleza kusukuma gurudumu la maendeleo ya shule yetu. Mathalan, tumefanikiwa kuanzisha ujenzi wa jengo lenye vyumba 5 vya madarasa. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kwa heshima na taadhima tunaomba utuwekee jiwe la msingi kwenye jengo jipya linataka litakuwa na vyumba 5 vya madarasa. Jengo hili limejengwa kwa nguvu za wananchi kwa kushirikiana na serikali. Mwalimu mkuu alimaliza kusoma risala akaenda kumkabidhi mgeni rasmi nakala ya risala hiyo. Mgeni rasmi alisimama na kuipokea. Wageni na watu wengine wote tulisimama pia. Mgeni rasmi na viongozi mbalimbali watembelea kuelekea hapa panapojengwa vyumba vipya vya madarasa ili kuweka jiwe la msingi. Baada ya kuweka jiwe la msingi, mgeni rasmi alikaribishwa kuzungumza kwa niaba ya wenzake aliowashukuru wananchi wote, walimu, wanafunzi pamoja na viongozi wa shule kwa mapokezi mazuri. Pia aliwapongeza wazazi na viongozi wa shule kwa juhudi kubwa ya kuboresha miundombinu ya shule. Alitangazia kuwa mwaka ujao mbio za Mwenge wa Uhuru zilikuwa zinaanza, zinaeneza ujumbe usemao tufanye kazi kwa bidii na maarifa tujenge nchi yetu. Aliwapongeza watu wote wanaofanya kazi kwa bidii na maarifa ili kujiletea maendeleo na kujenga nchi yetu. Vile vile alituhimiza sisi wananchi kujifunza kwa bidii ili tupate maarifa yatakayotusaidia maishani. Baada ya hapo, wageni waliingia kwenye magari na kuendelea na safari yao ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Sitasahau siku hiyo katika maisha yangu. Kwa hiyo ni habari ambayo inahusiana na Mwenge wa Uhuru. Baada ya kusoma habari, kuna zoezi. Zoezi la kwanza ni zoezi la ufahamu.
Je, Mwenge wa Uhuru ulisimama katika shule gani? Wakati wa kupokea Mwenge wa Uhuru watu wengi walijipanga wapi? Na mazoezi maswali mengine yanaendelea. Kuna zoezi la pili ambalo ni zoezi la msamiati. Unaambiwa eleza maana ya maneno yafuatayo kisha tunga sentensi moja kwa kila neno. Wadia, fursa, kufunganishia, shuhudia, jiwe la msingi, bashasha, shamla shamla, wasaa, kando kando, msafara, punga, shauku, risala, miundombinu. Mazoezi ya lugha: badilisha sentensi zifuatazo kuwa katika wakati uliopita. Mfano, mama anakwenda sokoni. Mama alikwenda sokoni. Watu wengi watajipanga kando kando ya barabara kupokea Mwenge wa Uhuru. Watu wengi walijipanga kando kando ya barabara kupokea Mwenge wa Uhuru. Kuna hizo sentensi ambazo utakiwa kubadili huo wakati. B, andika kinyume cha maneno yafuatayo. Mfano, tema, meza, kataza, ruhusu. Kuna haya maneno yenyewe, kuna nuru, fursa, mlima, lahula, faida, upendo, mwalimu. C, andika neno moja lenye maana sawa na tungo zifuatazo kisha tunga sentensi moja kwa kila neno. Kitu kinachopewa mtu fulani na kufaulu cheti. John alipohitimu darasa la 7 na kufaulu vizuri alipewa cheti. Tendo la kunyang'anya mtu haki au mali yake, na sentensi zinginezo. D, tunga maswali 10. Tunga maswali sahihi 10 kutokana na jedwali. Tumepewa hapa jedwali ambalo unatakiwa utunge sentensi 10 kutokana na hili jedwali ambalo lina maneno ndani yake. E, panga sentensi zifuatazo ili zilete maana. Umepewa sentensi ambazo hazijapangwa kimtiririko. Kwa hiyo inabidi upange kimtiririko ili zilete kuleta maana sahihi. E, andika maneno F, andika maneno mengine yenye maana zinazofanana na maneno haya. Mfano, azma ni kusudi, bule kuna bwelele, geza, iga, chumvi, munyu. Koo kuna maneno kama sabuni, mno, huzuni, barua, siri. Gilasi, msichana, mvulana, jabali, mwangaza. Kuna zoezi G ambayo andika kweli kwa maelezo halio ya sahihi au si kweli kwa maelezo ambayo sio sahihi. Umepewa hapa hizo sentensi zako uweze kuandika kweli kwa sentensi sahihi na sio kweli kwa sentensi ambayo sio sahihi. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha Risala. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kutazama pia.
Purchase your tracks today.